You very much, Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed. Kanisa, kwa majina mi naitwa Joseph Munyoro, mi ni mjumbe kutoka eneo la Kigumo. Na saa ile mnaona nikikuja hapa kuongea na Nyoto, sikuwa namwambia nataka kuongea, nilikuwa namwambia kuna MCA wa hapa mwenye hapa anastahili kuongea, si ndio? Si mlichagua yeye? So I'll ask hata yeye kabla niongee, please, ndio tumalize hii story. Ukichelewa chance itaenda.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa pili, aliyekuwa makamu wa rais, Mheshimiwa Spika Eugene Wamalwa, maseneta walioko mahali hapa, mbunge wangu Mheshimiwa Muriu, viongozi wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Pia nami sijambo. Niseme niko na furaha asubuhi ya leo kujumuika pamoja nanyi katika ibada hii ya Jumapili. Ni furaha tele, na kwanza niwakaribishe nyinyi wote hapa katika wodi hii yangu ya Ithanga. Majina yangu ni Alex Ndonda na mimi nilichaguliwa na chama cha PNU, lakini sasa hivi niko katika muungano huu ambao uko hapa ili tuweze kuleta serikali ijayo. Ningetaka kuwaambia hivi jambo moja tu ndio niketi hapa katika wodi ya Ithanga ama Gatanga ya chini. Sisi ni watu ambao tuko na msimamo. Sisi ndio tulikuwa tunawasumbua wakati mlikuwa mnaona kura za Raila zikitoka, zilikuwa zinatoka hapa, na kuna wakati ulifika hata Uhuru Kenyatta mwenyewe polling station mingi alikuwa ameshindwa na Raila. Kwa hivyo sisi ni watu ambao tuko na msimamo, na sasa hivi nataka kuhakikishia kwamba Bwana Riggy G na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tuko nyuma yenu. Ithanga yote tutashikana pamoja, tutatembea pamoja, ndio tuweze kuleta serikali ijayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Githĩ akimenya nĩ araumire PNU rĩu. Asante. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Ya kwanza, Bishop, wacha tukwambie. Rwĩmbo rũu ũraina gũkũ rwa one term nĩruo tũraina Kigumo. Na vile mnajuanga, mi nataka kusema sababu watu wanashangaaga kwa nini sisi tulisimama na Riggy G vile tulisimama na yeye. Tukiamua kama watu wa Murang'a haturudingi nyuma na hatutanunua uoga, hatujawahi nunua tangu wakati wa Bildad Kaggia. Sisi tumekuwa tukisema ukweli, hata kama yule ako uongozini anakasirika, sisi tutamwambia ukweli. Na ndio wiki iliyopita sisi katika bunge tuliletewa ule mswada wa kuuza Safaricom na tukasimama na tukaambiwa Wakenya tudandaganywa. Sisi tunauziwa ile dume yetu nono kabisa, ilipeanwa bei kama ya iria ciũrũragio farasi. Ni kweli? Na sisi tukaamua lazima tuseme ndio wajue tulisema. Hata kama walipitisha, sisi tulisema Safaricom has been undervalued. Safaricom is a waste of Kenyans' resources and it is wrong for such a company to be sold at that price. Ya pili, Kenya Pipeline pia waliuza, na ilipokosa wanunuzi hapa Kenya, sababu hiyo bei haikuwa inatufurahisha, walienda Uganda wakapeana kampuni. Sasa tunaambiwa kabla rais atangaze MD wa KP, Kenya Pipeline, lazima watu wa Uganda waseme. Kwa hivyo turoire kindu gitu turaneana bururi ungi twathagirwo Uganda. Nikio twathurite Kasongo ithuĩ. Sisi tulimchagua angalie mambo yetu, amekataa kuangalia mambo yetu, na 2027, as today is Sunday and we are in Ithanga, tutamtoa kwa uongozi sababu ni kura zetu zilimuingiza hapo. Nakubaliana? Mimi sitasema harambee, tuko kanisani. Mungu awabariki, awatendee mema, na Bishop ndukaguague na warie na kanitha yothe umere ithuothe tugaga one term. Thank you.